Shoga yangu.
Shoga.
Mama mgeni anakuja anaharibu hali ya hewa.
Nyie.
Eh?
Wasikia, jamani, Ino achafua hali ya hewa.
Unaanza kupiga chapa. Si unajua? Na sisi tena si unajua.
Nyie mambo haya.
Na mimi ndugu yako unavyojua nina
Sio poa.
Kiadhari.
vialeji vya viharufu harufu vya ajabu ajabu.
We? Yeah.
Wacha.
Unabadilikaga.
Hapa sasa hivi yani sekunde tu ingebadilika mama chafya kama zote.
Unabadilikaga shogo na kwa mwekundu hatari.
Ai mie huyu. Ah.
Jamani, kabla tujaanza kupiga mastori na Ino Rymes, jamani ni msanii kwenye game yuko siku nyingi, lakini unajua kuna majira na nyakati, kusema za ukweli.
Of course.
Ana nyimbo zake kadhaa, lakini ametoa wenyewe anasema kichupa. Kichupa kimoja cha hatari.
Umeona eh?
Sasa sisi unajua Mamamia, unajua tena dada zetu wanapenda kujipa raha siku ya Ijumaa, yani ni ma stress. Tunawaita wasanii hapa, tunapiga nao mastori, aka tuna enjoy the good music.
Aka mwenzangu.
Kwa hiyo wakati namfuatilia Ino, jamani, video yake aliyoitoa sasa hivi hiyo My Everything, jamani. Hey, kabla tujaanza maongezi, hebu nenda kwenye YouTube account, tafuta Ino Rymes uone kitu hicho. Chukua simu yako ya mkononi, twende kazi.
Simu ya kupangusa.
Ingia simu ya kupangusa mwenzangu.
Dada wanaweza wakachukua simu zile za nini?
Sasa
Waambie simu za kupangusa.
Simu za kupangusa jamani. Simu za kupangusa, andika Ino, I-N-O, alafu Rhymes, R-Y-M-E-S. Wimbo unaitwa My Everything. Aye bwana. Mimi nilivyoona nikasema huyu South Africa sijui.
Ah, ulijua kina Kizz Daniel wa Nigeria.
Ndo nilijua Nigeria hivi.
Video kali.
Mwanangu umewekeza.
Hey.
sio poa.
Hatari hapa, mpungo umemwagika baba.
Oh,
Kwanza
Hatari.
meneja mwenyewe shahidi.
kwa director yule, wewe director yule mchezo.
Mwenzangu, hatari.
Director kule mwisho si umeenda yule.
Skana kosea.
Hapo hapo umeonekana bonge la baba. Hatari. Uko nani?
Hiyo
Dume fulani hivi likubwa kumbe kadogodogo tu.
umeona?
Hatari nyie. Umeiona lakini? Wacha. Hii umeifanyia hapa hapa Bongo.
Bongo hapa hapa.
Jamani ushoroba huko huyu.
Ushoroba.
Kisarawe.
Kisarawe opposite na Minake.
Kisarawe hii? Kisarawe si pwani.
Hapo Kisarawe.
Asa dada kwani huko sijai kukupeleka kumbe? Nitakupeleka shoga yangu.
Alafu mimi nimezaliwa huko unajua.
Nitakupeleka mama.
Mimi nimezaliwa Kisarawe mwenzangu.
Sawa, si ulizaliwa
Mimi naomba
Wow.
hospitali kwenye mitaa nitakupeleka.
kuna sehemu nyingine.
Magoroto.
Kuna sehemu nyingine.
Hebu ongea hapo, ongea hapo.
Watu wengi walikuwa wanajua Magoroto ile.
Kumbe kitu Kisarawe.
Kaambia haina haja tusafiri mpaka Magoroto, sehemu ipo tu kijana wangu.
Nyie Tanzania yetu nzuri. Tanzania yetu nzuri jamani.
Shoroba iko vizuri, Joketi kapaweka vizuri pale.
Hatari. Hatari, amependezesha wakati ule yuko DC pale.
Yeah.
Jamani tutakuja kupia ma story. Tuko na Ino Rymes, kijana mpambanaji, mchakarikaji, ametoka na ngoma yake hiyo mpya. Tunaomba Watanzania mjiandae, yani muipokee, tumsupport yani kwa wingi, kwa sababu vijana yani kwa kweli game hili la Bongo Flava limewatoa wengi sana.
Mumsupport pia, yes.
Sasa tutaki vijana kama Ino Rymes, mtu anahangaika, anapasua kichwa atoke. Umeelewa eh?
Wanawekeza alafu uwekezaji wake unakopo yani unaishia ishia tu.
Anawekeza alafu usimzalie matunda, haiwezekani. Kwa hiyo Watanzania sisi tuna moyo wa ukarimu, tuna moyo wa ungwana. Jamani, tunataka muunge mkono Ino Rymes atoke kama walivyotoka wengine, kina Mondi, kina Kiba, kina Amo.
Mdogo wako Harmonize.
Bless sana.
Umeona eh? Maana kuna watu naye atakuwa na role model wake atashare na sisi baadaye.
Atatuambia basi.
Saa 5:30 kama tulivyokuambia, tuko na Ino Rymes.
Yeah.
Oh.
Tunaomba kwanza, yani tunaomba wananchi kabla hawajamsikia kwenye mazungumzo, wasikie kwanza kitu.
Wasikie wimbo eh? My Everything.
Alafu tukirudi sasa, mtu msikie ana nini cha kuambia wana East Africa, ulimwengu mzima anataka kuambia nini?
Oh, jamani. Jamani. Yeah. Hiyo umwimbia wifi nini?
Oh.
Jamani wifi kwanza yupo au yupo?
Acha. Nani?
Wifi.
Yupo.
Yupo.
Huyo you are everything.
Oh, you're everything. Yupo.
Yupo.
Nyi, anajisikiaje?
Yupo, anajisikia yuko vizuri. Nahisi sasa hivi kasha tune on.
Anasikiliza.
Wacha.
Mapema tu.
Ha, jamani wifi, sikiliza wimbo wa Baby tunaupiga ndani ya Mama Mia.
Wimbo dedication yake, asikilize dedication yake.
Ndio.
Baadaye ndo nitakutafuta tuje kufanya. Yaani yeye mwenyewe tumekuja kukutana naye kuanzia sasa hivi kurudi miaka 5 nyuma.
Mshua baba yako, mshua ndo nini mwenzangu?
Mshua ndo nani sasa?
Bosi sasa. Huyu bosi ambaye amesema sasa hivi sasa nataka tufanye.
Ah.
Alikusponsor ndio.
Ehe.
Okay.
Kwa baada yaani ukianzia leo kwa sababu kurudi nyuma miaka 5 ndo aliniambia bwana kama vipi tulie kwanza lakini usiache kufanya muziki. Na kipindi kile nilikuwa nafanya of course. Kwa sababu kuna ngoma nilitoa zilikuwa nyingi lakini moja nijaribu kuipush push kwa nguvu zangu mimi mwenyewe ilikuwa ni ya Singeli.
Ndio.
Nilifanya na msanii mmoja mkubwa mkubwa kidogo.
We Singeli?
Ya Singeli anaitwa Izemani.
Nani huyo?
Ah, okay.
Ah, okay.
Izemani mzwa Ndombolo.
Ndombolo ya.
Hatari. Ehe.
Kwa hiyo nikaisababisha nikaipush push kidogo ikaenda nikamshirikisha na mshua huyu kwa namna moja au nyingine, lakini kipindi kile alikuwa bado haiko interested sana na kufanya masuala ya music. Nikamwambia sasa bwana business zangu kwa sababu nimeletea hili wazo ni jipya, ngoja nilikae kwanza afu nilipe nafasi alafu itafikia muda tu. Lakini usikate tamaa nitakusaidia. Ila usikate
Wow.
Watu kama hao wanahitajika duniani.
Tamaa, keep it up.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo nikasonga nendo mpaka hivi. Lakini kabla hapo pia nyuma nilikuwa nafanya muziki sana. Nafanya muziki sana, tumeenda kwenye matamasha. Nilijaribu kwenda huko lakini mwisho wa siku sasa kawa ndo vile kama siku yako haijatimia, mimi naamini
Haijatimia tu ndio.
Kitu gani kilikufanya uingie kwenye muziki?
kwanza, yani kuanzia mwanzo, mimi nasema kuanzia udogoni tu nilikuwa napenda music.
No.
Ulijuaje kama unapenda muziki ulipokuwa mdogo?
Kwa sababu nilikuwa niko very interested na masuala ya music kuliko vitu vingine vyovyote. Yani niko lazi kutoroka nyumbani niende kwenye disco, kwenye music.
Disco toto zile. Ehe.
Niende kwenye music, niende kwenye club hivi kipindi hiko ni mbali, na ukiangalia kipindi kile kwetu maendeleo ilikuwa ni bado.
Miaka gani na wapi ilikuwa?
Na mimi nilikuwa nataka niulize hivyo hivyo.
Ilikuwa
Ukuta wa nyumbani kwetu we, mie dada yako.
2006, 2005 huko.
Wapi huko?
2000 ilikuwa ni sehemu moja panaitwa Goba.
Kwa Dar es Salaam hii?
Ah, Goba. Kumbe Dar es Salaam hii.
Hii mimi nikajua sijui wapi huko. Kumbe wakishua.
Mwenzangu, yani mwenyewe nikawa nasubiri yani anitajie hicho kijiji.
Goba enzi za wakishua.
Wewe sasa unasema wakati huo sasa hivi Goba sasa hivi
Sasa wewe Goba 2005
Sasa hivi
ndugu ya.
2006.
wakishua sawa, lakini tulianza nao ndichi enzi hizo kipindi hicho, yani mtu hata kumwambia bwana mimi nakaa Goba ilikuwa ni aibu.
Of course ya kulikuwa shamba. Ndio.
Kagoba sio kweli. Kwa hiyo tunatoka Goba tunaenda Mivumoni, Madale kufuata disco.
No.
Bwana, baba na mama ilikuwaje? Walikuwa wanakuruhusu?
Hamna namna unafanyaje? Unaruka tu ukuta unatembea.
Haiwezekani.
Ukirudi usiku sana itikali.
Au kutaka baraka za wazazi.
Sasa kipindi hiko bado waamini, wenyewe wanaamini muziki, wenyewe wanaamini unachokifanya sicho sahihi kwa kipindi hicho.
Bado mdogo.
Wakati kumbe wewe tayari una kitu ambacho unaendelea kukiishi bila wenyewe kukijua.
Ndio. Walikuwa wanakuona huyu mtoto muuni huyu.
Mbona anapotea? Mbona analia kwenye mazingira ya soma hivi na hivi na hivi na hivi. Hivyo familia, lakini mwisho wa siku saa 8 saa 9 usiku huko.
Sasa ukirudi saa ngapi? Saa 8, 9 alfajiri.
Nani anakufungulia mlango?
Bwana.
Michezo michafu.
Nimeipenda hiyo.
Naona itakuwa alikuwa amejifunza jinsi ya kutekenya kitasa.
Ndio.
Bila shaka.
Ndio maana sasa michezo michafu utakuwa nani?
Ulikuwa unatafuta vijiti, unatafuta kwenye kufuli pale unafungua ili uingie.
Yaani kitu cha ajabu hicho, kana shangaa nalala wamefunga mlango, lakini nikiamka asubuhi nikuta niko ndani nimelala.
Nice.
Ndio.
Hebu tuambie kwa hapa Tanzania ni msanii gani ambaye ukimtizama akiwa anafanya kazi zake za music unasema yani kwanza yule anakumotivate wewe, yani anakushawishi yani kufanya kama yeye na kumzidi yeye, lakini pia ndio kivutio chako kikubwa, yani kwamba yeye ndo amekuvuta kuingia katika soko hili la muziki
Akawa anashangaa jamaa. Cha kwanza muziki niliupenda kwanza mara ya kwanza kabla msanii
Ndio.
kabla ya msanii kuja.
kuja,
Okay.
Ulitangulia kupenda muziki kama unavyotupa historia yako.
Lakini baadaye sasa aina ya muziki ambao nilikuwa nataka nifanye mimi akaja akaifanya mtu mmoja anaitwa Diamond.
Oh.
Kwa hiyo ulianza muziki kabla ya Diamond?
Ya ye
Au
kipindi hicho ilikuwa bado yeye ilikuwa bado sio kivile, ilikuwa kipindi ilikuwa gari Kiba.
Alikuwa bado ndio. Alikuwa Kiba wakati ule.
Karibu Kiba ka Cinderella ka nani.
Na kipindi kile mambo ya Cinderella.
Hivi ni mwaka gani huo kina Cinderella?
Lakini sasa
Hiyo kwa sababu Cinderella ile ilitoka ilikuwa ni 2007, 2007.
2007 2006
Ni miaka hiyo 2006 2007.
Na wakati huo ulikuwa una miaka mingapi? Ulikuwa una miaka mingapi wakati huo?
nilikuwa na miaka kama 10 na kitu hivi, 12 13.
Hiyo, aisee, kweli muziki ni mahaba yako.
Kwa tumeenda tumesonga kwa design hiyo, akaja mzee mzima na akawa Diamond. Sasa design ya muziki alikuwa anaifanya yeye, of course unaweza kuwa unaweza muziki kufanya vile ambavyo unapenda wewe na feeling. Yaani naweza nikafanya muziki nikauimba, wewe ukapenda, yani ukapenda ile.
Ndio, ndio.
Ushanielewa sijui? Lakini sasa kuna muda unataka kufanya muziki biashara. Unajua kutoka nje ya kukipenda, lakini iko kitu unataka kukifanya kikuletee manufaa. Kuletee manufaa. Alafu mwisho wa siku pia inatakiwa jamii kujue na dunia pia ikutambue pia. Kwamba kwamba una
Ndio, hujacheza mbali, hujacheza mbali mdogo wangu. Sababu unajua muziki ni kipaji, eh? Na Mungu anapokupa kipaji anasema kikipinduka pinduka kile.
sawa sawa.
Mwanangu neema, mkwanja huu hapa.
Ndio hicho.
Kwa hiyo nakuelewa, ndio.
Kwa hiyo cha msingi unachotakiwa kudili, unatakiwa kudili na watu wanapenda nini? Okay, wengi ni wapi? Nafanya muziki wa namna hii, wengi ni wapi? Of course unaweza kuchanganya ladha, kuna muda unaweza kuimba kama hivi tulivyoimba, lakini kuna muda ikifikia sasa umeshapata mashavu, ni mwendo wa kusepetuka tu.
Hatari.
Bebe
Yaani nimependa umeenda kusepetuka tu.
mwanzo mwisho, ni bebe kopo mwanzo mwisho. Yaani mpaka wenyewe watasema.
Ndio. Ndio, wataelewa.
Alafu sasa sio aina moja ya muziki, na aina zote za muziki.
Kwa hiyo unacheza aina zote za muziki.
Zote za muziki utakichakata.
Kwa mfano kama hii iliyopita My Everything, this is it's like, ngoja nijaribu.
Hem, jaribu tuone kama wow,
R&B, kama R&B.
Yeah.
umepambana.
Si ndio? Wewe mwenzangu.
Umepambana.
Yaani hapo nimejilipua.
Umeona?
Kwa hiyo hii ni R&B.
Hiyo ni R&B.
Okay, kwa style gani nyingine ambayo unaweza unaimudu?
Mimi hip hop naimudu vizuri.
Em tuchanikie hapa, chanika kidogo.
Hip hop.
Tupe freestyle.
Okay. Wanapotamani kunjua mara nyingi na uombua, hawana jema wana jipe, limradi tu kunzungua. Inatosha.
Hatari.
Wanapotamani kunijua mara nyingi na waumbua. Hawana jipya, hawana jema.
La kunijua.
Huo mstari wa mwisho nimeusahau.
Jamani, tuko na Ino Rymes, huyu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava kizazi kipya.
Tuko naye hapa kwa sababu ametoa kazi nzuri, na kama unavyojua jamani, shughuli ikishikwa na wakina mama kuna kufeli.
Alafu kina mama yenyewe ndo sisi.
Ah, yeah. Si tunaitwa Mamamia mwenzangu.
Sisi hapa.
Tumeona huyu dogo, hapana. Hii kazi alofanya imetukuka jamani.
Kabisa.
Anatakiwa kusapotiwa. Yaani watu kama hawa wanatakiwa kusapotiwa. Kwa hiyo tuambie wimbo wa kwanza ulioutoa. Hiyo tutarudi. Muda mfupi tupate break fupi kwanza, eh? Sio ino.
Haina shida.
Good. Haya mambo haya jamani nyinyi.
Nikajua mzagamuko.
Teknolojia mwenzangu. Wapenzi, tuko na Ino Rymes. Ino Rymes, unajua kila mtu anayefika mahali. Ino, ngoja nikwambie kitu mdogo wangu.
La,
Ulipofika hapa parefu, unajua ulikotoka.
ni kweli dada Yusta.
Mi Rita nitakupiga ngumi. Mi Rita Yusta yule kule.
Nakubali. Sawa sawa.
Eti nesa nitakupiga ngumi mama yangu. Jamani mwanamke tu, kwani sio wanawake tunapigaga?
Na
Huo ubondia nimejifunza wapi yani kwa mfano. Kwa hiyo kuna mahali umetoka, najua mtu akisikia kwa historia yako kwako naye atakuwa motivated, yani atajisikia kutiwa moyo, iwe kwenye biashara yake, iwe kwenye nini, iwe kwenye nini. Mwenyewe sasa atajilinganisha kule anakopita. Nataka watie moyo kwa wale ambao wanafanya hustling, kwa sababu ulikofika hapa mwanangu ni pakubwa. Hivi ni lini nilikuona kwenye hii news? Ni kwenye hii news, kwenye 5 Select nilikuona nikasema wow, it was amazing.
ilikuwa 5 Select Jumatano.
Unajua kwanza unajikubali, una muonekano, ndio kitu kingine ambacho Mungu amekupa, yani muonekano, alafu una nia ile ya kwamba unataka kutoka, umeelewa?
Nashukuru.
Alafu hujakata tamaa. Kwa hiyo tupate ka historia kako kidogo. Ino, tupe kanani kako hustling zako kidogo. Wimbo wako wa kwanza ulifanikiwaje kurekodi?
Yes. Sasa labda tuanze kwenye staili hapa hii. Mimi mwanzo kabisa nilikuwa kulikuwa kuna kikundi fulani tulikuwa nacho. Cha sisi wenyewe tulikuwa kama watu watatu hivi. Ya, na kwenye watu watatu kwa tumeanza tulikuwa tuna studio kama mbili hivi ambazo tulikuwa tumezoea, tulikuwa kama familia nazo kwenye upande wa kufanya kazi zetu. Sasa kilichokuja kutokea baadaye nilikuwa sijaelewa. Kuna studio ya kwanza, kuna yule producer alinifuata akaniambia kama una dalili unahisi unaweza kufanya mziki ukaweza, simama peke yako.
Oh.
Simama peke yako, usiende nao wana. Kama kweli
Ndio. Ukute aliona wangekufelisha.
yani sikujua alikuwa anamaanisha vipi. Sasa huyo wa kwanza sikuelewa, lakini baadaye sasa tulipokuja kwa huyu mwingine sasa ambao niko naye mpaka sasa hivi, kuna issue moja ilikuja ikatokea. Tulikuwa mfano mnapanga tukafanye nyimbo fulani. Kuna nyimbo tulikuwa tumeandaa tukafanya.
Ndio.
Sasa bila kujijua, kumbe wenzangu katika ile safari wao walikuwa kwa wawili, yani mnakuwa kundi moja kwenye makundi mawili.
Mawili.
Yani tuko sisi watatu, alafu nyinyi wawili mjibague muwe kitu kimoja mmoja
Alafu mmoja ametengwa.
Wakakusaliti.
ametengwa, yani tafsiri yake. Sasa unatengwa, bora utengwe ujijue.
Oh.
Unatengwa ujijue,
Bila kujua.
Sawa sawa, wanakula
kujijua.
Unajua tuko pamoja kumbe
Kumbe
kisogo.
lo.
Mbaya sana hiyo, mbaya sana.
sasa tumeenda, mwisho wa siku akasema mwanangu, sisi kazi hatuwezi kufanya tena. Yani from nowhere.
Wow.
Sisi kazi hatufanyi tena. Kwa nini mwingine ana yuko huku, mwingine ana yuko hivi? Yani zika kama sababu sababu.
Ndio.
Sasa uzuri yule producer akawa anatufahamu. Yani ananifahamu mimi, ana mawasiliano na mimi na wale. Kilicho kinamshangaza akiwauliza wale taarifa zinakuwa tofauti na mimi
Akikuuliza.
Akuuliza.
akiniuliza vipi, mimi naambia mimi niko honest, vipi bwana?
Oh, wewe mwenyewe uko very honest, mkweli.
Bwana mpaka sasa hivi washikaji moja sasa kuna majanga sijui amesafiri lakini sielewi. Kweli wewe uko wapi kwani? Nikamwambia mimi niko nyumbani tu. Kweli baba sipo, haina shida.
Anashangaa kumbe wenzako walikuja asubuhi.
Kumbe wenzangu wameenda, wamefanya, wamemaliza hivi na hivi.
Nyie dunia hii hatari.
Na yani ino, yani hiyo sio kwenye mziki tu.
Naam.
Yani ndivyo binadamu walivyo. Yani au tunaweza tukasema kwamba ndivyo binadamu tulivyo.
Okay. Ndio tulivyo.
Umeona eh? Tuendelee.
Okay. Kwa hiyo sasa ilivyotokea situation kama hiyo, yule jamaa alitaka kusema yani ni yake, alisema ngoja mpaka nione mwisho wa hii issue itakuwaje.
Inakuwaje?
Sitaki kukatisha hapa haraka haraka. Kweli Tukaenda siku moja jamaa akafanya, mimi akaniuliza vipi fresh, tukawa tunapiga naye tuna chat naye fresh. Sasa siku moja akasema wewe uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani. Okay. Washikaji nao wako wapi? Nikamwambia wako nyumbani, mbona tuko nao asubuhi wameenda mishe, kwa watakuwepo kweli? Poa. Yeye kumbe alikuwa ananitega sasa. Kumbe washikaji yeye kaongopa washikaji wameongopa kwamba wao wamesafiri kwenye mishemishe zao na harakati nyingine tu.
Ndio. Wamesafiri.
Kumbe washikaji wako mtaani kama kawaida.
Mtaani kama kawa.
Na walichoenda kusafiri kwa wamesafiri kwa ajili ya kufanya mitikasi kuhusu hiyo.
Show.
Wale walienda kufanya kimya kimya ambao mimi sijui, ambao mshikaji hajaniambia.
Hiyo.
Huyo producer sasa hajaniambia chochote kile. Kwa hiyo kakaa kimya mpaka mwisho wa siku ananiambia mimi nataka nije kuonyesha kwa macho yako. Hakutaka kuniambia, lakini baada ya kuwa imekamilika ndo akaja kuniambia hivi. Kweli siku hiyo akaniambia mimi nakuja leo. Kweli nikamwambia poa, haina shida. Be honest. Tukaja nikampokea pale maskani, akaniambia sasa sitaki kwenda kwako. Washikaji wapo wako wapi tena kama Mungu alivyokuwa. Mungu kama kumbua bwana.
Mungu alivyo mwema.
Oe. Yaani siku hiyo dakika 5 nyingi Jamaa anashuka kwenye gari mtaani na washikaji ndo hao na wanapita wamekaa. Unajua tukitoka lazima tufike mtaani, tupige story kijiweni pale fresh fresh.
Ndio.
Uko nao wewe, usiwaambie chochote. Kweli? Poa, haina shida. Kweli nikaenda nikampokea. Wako wapi? Wale pale.
Bwana.
Wale. Ah, okay. Mimi nikawa pale, vipi? Sijui chochote kinachoendelea. Sijui nasema.
Ndio.
Ndio, ndio.
Poa, vipi mwanangu, fresh fresh. Sasa mbona kuna picha iko inaendelea. Baadaye akaniambia tutoke kidogo. Tukaenda kukaa sehemu, akaniambia usinunue kitu, nanunua mimi. Kwa hiyo tukanywa tukaenda. Unajua kwa nini nimekwambia hivyo? Kwa nini nakuja? Na kwa sijakwambia chochote. Kwenye safari yako komaa peke yako.
Bwana, sasa ikajirudia
Mtu wa pili
Wa pili
wa pili
huyo.
huyo, alafu ni producer pia.
huyu sasa. Wow, wow.
Komaa peke yako, nitakusupport kwa namna yoyote ile.
Bwana una nyota.
Nikamwambia poa, haina shida. Kwa nini? Akanipa mkanda wote from day one, ilikuwa 1 2 3, alikuja akasema 1 2 3, wewe unawazingua 1 2 3, sijui na hivi mambo kibao taki sijui.
Ulipopata hizo news ikawaje?
Ulijisikiaje?
Of course nijisikia vibaya kwa sababu ni watu ambao nilikuwa nimepanga nao, niliweka dream
Uliwaamini,
Unawaamini.
nao kwamba one day yes nitakuja nikitoka lazima nao tuwe nao pamoja.
wategemea. Yo.
No matter what tulipanga, lakini kwamba yeyote atakayeanza yani haina shida
Sawa
Sawa sawa.
kwa sababu wote ni safari yetu ni
sawa.
Lengo lenu ni moja.
Sawa sawa, sawa sawa.
sijui nasoma. Lakini sasa from there
Ukaona isiwe shida, basi nitasimama mwenyewe.
kweli ni disappoint sana. Nilichukua muda sana kusema mpaka nakataa sasa, nakubali 100% kwamba sasa hivi niko single, niko mwenyewe.
Niko mwenyewe. Lakini si unaona sasa Mungu anavyokutilia baraka zake?
Unajua amenikumbusha usemi mmoja unasema kwamba ukitaka kufika haraka nenda peke
Hatari.
Nenda peke yako.
yako, ili ukitaka ila ukifika kufika mbali zaidi nenda na wenzako.
Mbali nenda na wenzio.
Nenda na nje.
Sasa wenzako wenyewe ndo wao wamekukataa.
Lakini sasa itategemeana mwenzangu.
Umeona? Au wenzako sasa hivi ni wasanii wakubwa labda tunong'oneze, usiwataje hewani, labda tu tunong'oneze, si tutajie majina yao, pengine tunagonga nyimbo zao hapa.
Wamefika wapi? Hivi wapo kwenye industry wapo?
We, cheki, angalia lo mbaya nyinyi.
Wamepotea. Haya. Unajua kuna ule msemo wa Wahenga walisema akunyima kunde.
Akupunguzia mwenzangu.
Sasa Natali, umeona eh?
Alafu mwisho wa ubaya ni aibu.
Natali ni meneja wa Ino Rhymes.
Ino Rhymes.
Tuko naye hapa.
Mr. Manager.
Hatari. Mpango sasa ukoje? Kwa sababu hii goma zuri. Hii My Everything mwanangu inamtoa Ino. Kwa hiyo sasa mikakati ikoje mwanangu? Inabidi uwe steady steady.
Si unaona lakini jinsi game ilivyo.
Mikakati, nachoshukuru Mungu hata mwenyewe anajua kabisa kwamba mtu aliyokuwepo naye ni kwanza anajua mziki. Umeona eh? Alafu pia hii industry ya mziki kwa miaka mingi sana nimekuwa nayo.
Okay, okay.
Na ndio maana hata bosi wake akupata tabu sana
Boss kubwa.
Mshua
kumtafuta meneja. Kalimwambia tu bwana, mimi kuna jamaa yupo, kwa hiyo vumilia, kazi ilikuwa imeshakwisha muda mrefu tu.
Kuna jamaa namuamini. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa mikakati ikoje?
Mikakati kwamba
ya kuhakikisha kwamba anatoboa, kwa sababu si unaona sasa hivi jinsi hali ilivyo katika game, jinsi ambavyo vijana wanapambana kutoa chupa baada ya chupa.
Mambo yanavyoenda.
ya mikakati iliyokuwepo iko hivi, kwa sababu hii Ino kama Ino, nilichomwambia mimi kwamba kwanza ajijue kwamba ameingia katika vita, vita kubwa vibaya mno kuliko hata mwanzo. Bora hata mwanzo ulikuwa unahangaika mwenyewe, unafanyeje, unaumia jasho mwenyewe, lakini sasa hivi katika hivi vitu ulivyoviingia ni vita vikubwa, kwa sababu kwanza unapambana na watu ambao wao wako juu, wewe uko chini, unataka kuwafikia.
Ndio.
Sasa je, utawafikia vipi? Vinahitaji serious la kwanza.
Ndio.
La pili, inahitaji kwanza uwe sharp pia katika mambo yako.
Kwa hiyo hapo huo tunaita msongo huo.
Umeona bwana eh?
Unamfunda kijana. Sasa kwako wewe hapo kama meneja mwanangu.
Meneja, mikakati ipi ya kufanya kwamba anatoboa?
Kama meneja.
Ninachohakikisha kwanza sasa hivi hata baadhi ya marafiki awapunguze alikopo nao. Kama alikopo nao 100 abaki nao 10.
Kwa nini?
Ndio.
Na hata hao 10 pia nataka nijue, je, hao 10 ana manufaa nao gani?
My God. Sawa sawa.
Umeona?
Afu muda umeenda jamani.
He.
Ye. Sasa tufanye hivi. Kwenye anapatikana, nikurudie Ino, tujue platform zako zote za mitandao ya kijamii tunakupataje, tukufollow huko.
Instagram, Twitter,
Okay.
Tunataka kukufollow.
Facebook.
Okay, Instagram natumia Ino Rhymes TZ.
Ino Rhymes TZ, good.
TZ.
INORHYMES.
O R H Y M E S.
O R H Y M S.
Safi sana.
Ino Rhymes.
Facebook.
Facebook napatikana Ino Rhymes.
Okay.
Ino Rhymes kama Ino Rhymes,
Hivyo hivyo.
Ndio.
alafu YouTube natumia Ino Rhymes kama ilivyo hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Ngoja basi watakufollow huko. No, tunahitaji muda zaidi na wewe.
Nashukuru.
Hatujamalizana na wewe. Kipenga kinafuata hapa, kwa hiyo hatuwezi kuendelea, lakini Tunahitaji muda zaidi na wewe, tutahitaji kutafuta nafasi nyingine ya kukupa, lakini thank you for coming. Kaushuda kako kale kama motivate wengine sana.
Naam.
Sisi tunakuacha na goma hili hapa la Ino Rymes, My Everything, tunaurudia tena. Tuonane jamani Jumatatu, weekend kesho.
Ndio.